Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambayo liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua ya kwamba umepitwa na taarifa nyingi kemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako. Bonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibada pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu kuweka maoni yako hapo chini, niambie unasikiliza kutoka nchi gani, nitashare mawili matatu na wewe kwenye upande wa comment. Bana, nafahamu kuhusiana na ubora wa ligi kuu Tanzania bara. Hapo nazungumzia moja kati ya ligi pendwa kabisa kwenye ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ukiweza kushuhudia wachezaji kutoka sehemu tofauti tofauti barani Afrika wakiweza kuvutiwa na wengine kuja kucheza Tanzania. Ukiweza kushuhudia watu kama kina Luis Jose Miquissone, Mukoko Tonombe, Prince Dube. Hawa ni wachezaji baadhi tu ambao wanapatikana katika ligi kuu Tanzania bara. Sasa ushindani wake umeweza kuchagizwa na vilabu vitatu vikubwa hapa Tanzania. Hapa nazungumzia Azam FC, Dar Young African pamoja na Wekundu wa Msimbazi. Sasa kwa usiku wa jana ulikuwa ni usiku wa tuzo za TFF ambazo zilizoandaliwa na shirikisho la soka la mpira hapa Tanzania. Hapa nazungumzia TFF pamoja na bodi ya ligi. Sasa TFF jana waliweza kutangaza orodha ya categories, anazungumzia vipengele lukuki ambavyo walivyokuwa wakiweza kushindania tuzo, na moja ya kipengele hicho hapa nazungumzia ni kiungo bora wa msimu wa 2020 21, na jina pendwa ambao liweza kutajwa kwenye vipengele hivyo, unazungumzia kulikuwepo na Mukoko Tonombe, kulikuwepo na Faisal pamoja na Clatous Chota Chama kutoka Wekundu wa Msimbazi, Simba Sport Club. Sasa Clatous Chota Chama ameweza kufunguka baada ya kuweza kupata tuzo yake hiyo ambayo amepewa na TFF. Pia akaweza kufichua jambo lingine ambalo mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi wamekuwa wakiweza kutamani kuona kama siku moja itaweza kutokea kuweza kusikia mchezaji wao wa zamani akiweza kufunguka kuhusiana na hicho kitu. Sasa mimi nakusogezea kile ambacho alichokisema Clatous Chota Chama ikiwa wiki kadhaa tu baada ya kuweza kuondoka kumlazi, ikiwa tu ni miezi kadhaa toka alipoweza kuondoka kwenye kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na kule Berkane FC ya Morocco mambo kwenda vibaya. Sasa nazungumzia Chama ameweza kufunguka kama nilivyokuambia kuhusiana na kupokea tuzo yake, pia ameweza kuambia jambo wanasimba. Anasema kwamba najisikia furaha na kupata tuzo hii kubwa, ni alama kubwa kwangu. Simba ni sehemu sahihi kwa wachezaji wa Afrika, ni zaidi ya chuo na imani muda utafika tutakuwa pamoja. Sasa kauli hii imekuja kuwashangaza watu wengi, ukiachana kufurahia tuzo, lakini alichosema kwamba sio muda watakuwa pamoja. Nafahamu Clatous Chota Chama amekuwa na msimu mbaya toka alipoweza kujiunga na Berkane FC. Imekuwa kwake sio msimu mbaya, lakini kwa timu yake imekuwa ni tatizo baada ya kuendelea kupokea vichapo kule kwenye ligi kuu Morocco. Kwa hiyo ni kitendo ambacho kinachomfanya Clatous Chota Chama kuona kama mambo ni magumu na kuweza kutamani kuweza kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, huku baadhi ya viongozi wa Wekundu wa Msimbazi wakiweza kuthibitisha kwamba Clatous Chota Chama amekuwa akiweza kuzungumzia swala la yeye kuweza kuvunja mkataba na Berkane FC, na inadaiwa kwamba huenda kati ya dirisha dogo ama msimu ujao akaweza kurejea tena kwa mara nyingine ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, kwani anaamini kwamba ni sehemu sahihi ambayo yeye anaendelea ataendelea kukaa na kuweza kuonesha ubora wake, sio lazima kwenda Morocco, sio kwenda Al Ahly ama wapi. Ana imani kwamba akibaki Wekundu wa Msimbazi ataendelea kwenda kuonesha kiwango chake kile kile na kwa ubora ule ule. Weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment. Unadhani ni wakati wa sahihi wa Clatous Chota Chama kurudi ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi?